Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mko wazima? Karibuni Wamunyoro. Na mnaonekana nyinyi ni watu wa baraka kwa sababu leo hata mlima imejitokezea. Niseme asanti sana kwa kiongozi wetu His Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua na viongozi wote wamekuja na makasisi ambao wameandamana na watu wao. Niseme ni asanti sana, naona mlijifungulia asubuhi na mapema kutoka pande hiyo na kuwasili hapa kama saa 2, inaonekana mlilala na viatu, na hiyo ni kuonyesha mnapenda kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Na niseme pia ni asanti nikiwakaribisha kwa hii boma ya His Excellency Rigathi Gachagua. Unajua boma, nyumba ni ya mzee, boma ni ya mama. Nafikiria mumekula breakfast na nitamngojea lunch. Kwa hivyo mkiendelea, Mungu awabariki sana na awaongoze kwa yale yote ambayo mtafanya. Na kwanza niseme asanti sana kwa Emurua Dikir. Ninyi watu hata kama mnasemaga kuna fire, kulikuwa fire. Na niliona kina mama wako mbele kwa kusaidia kiongozi wetu hapa na kusimama na yeye. Mlishinda. Mlishinda kabisa. Na tuliwaombea na tukaona vile Mungu aliwatunukia na baraka, na tunajua tukifika pale mbele Mungu atawabariki hata zaidi. Na yale ningesema ni Mungu awalinde, awahifadhi na awapatie baraka na ufanisi kwa kila jambo ambalo mnamuita. Kwa hivyo tu nilikuwa tu nataka kuwakaribisha, alafu niwaache na mzee na mimi niende nikafanye ile harakati zingine za kina mama. Kwa sababu najua anaweza. Anaweza hawezi. Anaweza hawezi. Ndio naona kila mtu anaongea anaongea, huyu hawezi. Kama hawezi, kwa nini wanatuambia hawezi? Si waache tu aanguke. Sio ndio mtu anafanya? Kama unafikiria mtu hana nguvu, hakuna haja ya kwenda kumwambia una nguvu. Si ungenyamaza tu. Ukiona akikosea na unataka aanguke, kwa nini unamwambia anakosea? Unamuweka uoga ndio afikiria aendi mahali, si ndio? Huyu wetu anaenda mahali haendi. Anaenda mbali haendi. Wacha wasikie na wajue ni Mungu anachagua viongozi. Ni Mungu anawatunukia baraka. Na ni Mungu ambaye anawapatia mafuta ya kwenda mpaka kumaliza. Na kwa hivyo wale wote wako hapa na mtasimama, Mungu awapeleke na awafikishe. Baraka za Mungu ziwe nanyi na ufanisi, na mkifika hapo msisahau ni Mungu amewapeleka hapo. Kwa hivyo asanteni. Nafikiri nitaita mzee ndio aendelee kutoka hapo. Mkiniona siko hapa, niko tu mtaa. Kama kuna mtu ambaye ako na kitu anataka kuuliza, unatumana tu, nitakuwa hapo. Mungu awabariki na muendelee vizuri. Marema, asanti sana kwa kuleta watu.
Asante sana Kericho hoi. Bomet hoi. Narok hoi. Na.
Nakuru hoye! Bwana Kipsigis hamjambo? Chamgei. Yomune. Mumefika hapo wa Kipsigis? Hapo Wamunyoro? Kuna wengine alisema Kipsigis hawezi fika hapa Wamunyoro.